Ona watu wamepanic mapema katika pitepite zangu, eh? Hebu acha niingie hapa Rajula mwanzo nifunge hiyo. Yani mvua inanyesha. Ndio sisi vichuzi tushajikubali vichuzi. DIGDAA katika pitepite zangu lazima niingie hapo kwenye public participation. Mama ndio huyo, nimeingia, sina mambo mingi. Nawasalimia achi viva, yani viva. Niko ndo nimeingia dadako. Unacho njoo, hauna njoo. Tuache kupanic, siasa bado. Acha watu wafanye kazi, tuone kazi ya mtu. Mi hata ninakaa hapo najituliza, sina mambo mingi, napiga mkeringetu wangu, nimetulia, tuangoja muda. Wacha sahii tuone kazi, tuanza kupingana kabla bana. Ah, viva we, fanya kazi kijana wangu, keep going, keep moving man. Yani ona, ukitukana na watu wawili watatu, angalia wale watu ambao wako nyuma yako, the people who stand with you. Sisi ni watoto wa Hassan Joho, kwa hivyo tuko strong na siasa twaijua, hatutatukana muda bado, ama vipi eh? Tukutaneni debeni, yani chitu Machele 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 tano tena chi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii video naomba iendee kwa watu wa Mvita wote kwa jumla. Ama kwa hakika soteni tunajua na tuna imani kwamba siasa ni mchezo mchafu. Siasa za Mombasa hususan na Mvita hasatan zahitaji mtu aliyokomaa kiakili, aliyobobea kwa upande zote. Hivi sahii twaona mitandaoni, twasikia mitaani kwamba dada yetu mtangazaji mashuhuri maarufu Lulu Hassan yeye pia yuataka kugombea kiti cha Mvita. Ujumbe watoka kwangu, naomba umwelekee dadangu Lulu Hassan. Madamu umejitia katika kinyang'anyiro cha kugombea kiti cha Mvita, karibu. Mwenye macho haambiwi tizama. Maadamu wataka kuoga maji, sharti uyavulie nguo. Kubali utakapotukanwa, kubali hadhi yako utakaposhikishwa chini. Utapatana na misukosuko, mambo kibao ya aina nyingi. Mimi ningekushauri simamia women rep, kile kiti cha kufaa sana. Saa 1 usubuhi Mama Zamzam twampigana dauni, twakuweka wewe women rep. Lakini ukisema wataka kushindana na Jabali, wataka kushindana na mwanamume Muhammad Sud Machele, dadangu, ni sawa na wataka kushindana na ndovu kunya. Results ya wanini? Mavi yatatawanyika, utambulia patupu, utapoteza pesa zako, wakati wako kwa kiti ambacho utakuwa ukikiona paa. Mshauri dada Saumu Miraji atakueleza Mvita kuko vipi. Mvita si mahali pa kukata mauno. Mvita si mahali kuja fashion show. Mvita usione ni tamthilia kama Zari ama Neema vipindi vyenu vile. Mvita bana, kwataka mtu mwanamume rijal anaweza kupambana na Mvita. Alafu kwa wale ndugu zangu wanaosema Muhammad Sud Machele amfanya nini bubu sijui bungeni, kweli, lakini ikiwa hamuwezi elewa ukimya wa mtu, basi maneno yake pia hamwezi elewa. If you cannot understand someone silent, then you cannot understand his words too. Sasa ikiwa nyinyi hamujaelewa kimya chake, basi hata akiamua kuongea hamwezi mwelewa. Kuzungumza sio kutenda. Yule brother man mimi anisaidii na chochote, nasema live kinaga ubaga. Kazi yoifanya na yoitenda na bado tano nyingine yaja bila maombi, bila tafadhali. Wewe baki ukidanganywa Lulu Hassan nao vichuzi. Kumbuka hao walioko nyuma yako, jiulize wako nyuma yako sahi kwa sababu gani? Kwa sababu ya ndaa, hata si njaa, ni ndaa. Wako pale kwa sababu ya masilahi yao. Dadangu, tutakuhitaji Mombasa Women Rep, kiti cha kufaa. Lakini kama ni ubunge, rudi ka active vipindi vyenu. Vita sio Zari, Vita CCM wa vipindi. Shukran, barakallahu fikum, salute.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana mdogo huyo mwezi wa dhahabu inkuwa ajitia ajua kujibu. Sawa, angalia midume yako ilimetoka magetoni kwenda tafuta. Sikai kulelewa na madada zangu wala nini, ati ngoje dadangu iko Europe anitumie hela. Toka utafute ndio uweze kuongea kama wanaume. Sawa. Vile vibwagizo ulikuwa ukikaa na wale watu wako wale ambao hawezi kuvunja biskuti. Sawa. Shukuru uweza kukimbia. Uweza kukimbia huko mahali ulipokuwa huko ndio ukaonekana kidogo muuni muuni, lakini watu watuulize. Watu waniulize. Masnichi design hiyo huwa mwisho wao hawana mwisho mwema. Kama huku ingia kwenye ulevi, utaingia kwenye unga kuvutana pua na finishing yako tokea na kitambo, kisha baadaye isemekane anaharibiwa, kumbe mtu anaharibiwa tokea kitambo. Kwa hivyo chunga. Chunga tena mdomo wako, chunga sana. So wajua wewe ndio chanzo cha wewe, wajua ulinipeleka wapi. Basi ukiniona nacheka anza kulia na mapema, kisha tutasema utishiwi. We hiyo ogopa DJ rafiki yangu. Wewe utishiwi wewe. Kesho natoka Nakuru niko Mombasa. Tazunguka hapo Msaji nikuangalie. Mimi nikuangalie wewe tu peke yangu nitazunguka. Sina kwambia hatuna tema kupigana na mtu wala nini. Kama yeye nakuchukua na kufungulia mradi wa kuuza sidiria, chupi, sawa, hizi net dress za ndani, takupa mtaji ufanye huo. Chunga mdomo wako wewe. Snitch.
Nimepewa na Mungu. Au vipi? Tena tusikiza mwenyewe. Mbunge mwenye kusikiza watu wake. Hataki maneno, hataki ukware ukware nyege nyege kwenye TikTok.
Au vipi?
We are not ready ukware ukware nyege nyege kwenye TikTok. Tayari na ukware na nyege za mtu apeleke Msambweni huko kwa bwanake, not here.
Au vipi?
Hataki nyege nyege ukware. Mwenye mwanzo mwavunta, ila baada endapo mwavunta. Boko kuna chama cha PNU. Kiko tena chama cha PNU.